Mwisho wa mchango ni kesho. Asiyetoa mchango sheria itapata mkondo wake.
Mwenyekiti! Mwenyekiti! Mwenyekiti!
Lolote ambalo linaweza likakuza uchumi wake au maendeleo bila michango ya wananchi.
Haya bwana.
Alafu na nyie sheria mlizoweka ni kali mno. Tutashindwa kuja huko.
Unyu. Umeua.
Kwa nafikiri hili ndio jukumu kubwa nililokuitia kwa sababu limezua taharuki, baba mwenye nyumba kuua mpangaji.
Mimi kama polisi nitafanya kazi yangu na tutatimiza hilo lengo na tutamfikisha kituoni mapema na haraka.
Maji yale bwana wewe.
Ah, nataka maji. Useme maji masaa 24 baba vipi?
Sipendi bwana, unanipa hasara bure hapo.
Hayo hayakuhusu, shughulikia kwako.
Hizo kombaini nyingine huwa hazitoki kwenye tope zito.
Sasa ndani maji mama. Lita ngapi kwanza?
Mimi nimekuuliza basi maji ndani hamna.
Labda hayo maji yametiwa limbwata.
Limbwata.
Sasa ndio hapa pale na kule. Sasa tuanzie.
Mbona unanitazama kwa hofu?
Ni kwamba yule mpangaji alipokelewa tu na mtu na akakabidhiwa chumba na kuanza kulipia, lakini kulikuwa hakuna taarifa yoyote kwenye uongozi wa kitongoji.
Oh baba, kwani mimi nina mkosi, ndiyo maana matatizo yangu yananiandama. Oh, linatoka hili linakuja lile. Baba, niokoe mimi kizibo, niokoe mimi kizibo. Michango serikalini, kukosa hela ya maji.
Harufu tu harufu. Una rosti. Unakaanga. Mimi sipendi katika nyumba yangu kulosti.